Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. O jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Inua mikono yako juu, tafakari ndani ya moyo wako, ni vitu vingapi leo huwezi kuvifanya ambavyo ulikuwa una uwezo wa kufanya. Wengine ulikuwa na nguvu ya mwili, mwili ulikuwa na nguvu, zima mic, zima tu. Mwili ulikuwa na nguvu, ulikuwa na uwezo wa kusimama, ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi, ulikuwa na uwezo wa kufanya vitu fulani fulani, lakini leo una matatizo chungu mzima ndani ya mwili wako. Mara miguu inauma, mara miguu imevimba, mara tumboni una vidonda vya tumbo, mara kifuani sijui kuna nini. Maana yake viko vitu shetani ameharibu kwako, kuna vitu shetani ameviondoa kwako. Kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nirudishie hiki. Nilikuwa na miguu ninayoweza kutembea hapa na wapi, nilikuwa na uwezo wa kusimama muda mrefu, nilikuwa na tumbo ambalo naweza nikala chakula cha aina mbalimbali. Leo vyakula vingi sili kwa sababu tumboni kuna vidonda. Narudisha uzima. Wewe ukiomba kwa kuamini, Mungu anatenda haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnayoyaomba mkiwa katika kusali, yaaminini, mnayapokea nayo yanakuwa ya kweli. Kwa hiyo ukiomba kwa kuamini, Mungu anafanya. Mungu anafanya. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako ulilosema nami tangu asubuhi mpaka majira haya.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako ulilosema nami tangu asubuhi mpaka majira haya.
Nimesikia neno lako ulilosema nami mchana wa leo.
Nimesikia neno lako ulilosema nami mchana wa leo.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa yale yote niliyoyafanya yaliyompa nafasi mwovu shetani aingie ndani yangu, yaliyompa mlango mwovu shetani aingie kwangu.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa yale yote niliyoyafanya yaliyompa nafasi mwovu shetani aingie ndani yangu, yaliyompa mlango mwovu shetani aingie kwangu.
Mchana wa leo ninatubia dhambi zangu, uovu wangu, makosa yangu niliyoyafanya, ninayoyajua na nisiyoyajua, ninachojua kama mwanadamu nimekukosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa kuto kuyafanya yale ambayo Mungu ulitaka niyafanye.
Mchana wa leo ninatubia dhambi zangu, uovu wangu, makosa yangu niliyoyafanya, ninayoyajua na nisiyoyajua, ninachojua kama mwanadamu nimekukosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, na kwa kuto kuyafanya yale ambayo Mungu ulitaka niyafanye.
Mchana wa leo niko mbele zako, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yangu, inene mema juu ya umama wangu, juu ya ubaba wangu, juu ya ujana wangu.
Mchana wa leo niko mbele zako, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yangu, inene mema juu ya umama wangu, juu ya ubaba wangu, juu ya ujana wangu.
Damu ya Yesu inene mema juu ya utumishi wangu.
Damu ya Yesu inene mema juu ya utumishi wangu.
Mchana wa leo, ee Bwana Yesu, ninahitaji msaada wako, ninahitaji kutoka kwako, kama Daudi alivyoomba msaada wako, nami naungana na mtumishi wako alipoomba kwako Bwana Yesu, alipokea, alitendewa.
Mchana wa leo, ee Bwana Yesu, ninahitaji msaada wako, ninahitaji kutoka kwako, kama Daudi alipoomba msaada wako, nami naungana na mtumishi wako, alipoomba kwako Bwana Yesu, alipokea, Alitendewa.
Hata mimi ninahitaji msaada wako, ili nisizame kwenye matope ya magonjwa, matope ya nguvu za giza yaliyokamata maisha yangu, yanayotesa maisha yangu.
Hata mimi ninahitaji msaada wako, ili nisizame kwenye matope ya magonjwa, matope ya nguvu za giza, yaliyokamata maisha yangu, yanayotesa maisha yangu.
Mchana wa leo Ninakukimbilia wewe ili nisiaibike.
Mchana wa Ninakukimbilia wewe
Kila jambo ambalo shetani ameliiba kwangu, iwe ni elimu ninarejesha, iwe ni afya ninarejesha, iwe ni uchumi ninarejesha, iwe ni amani ninarejesha, iwe ni upendo ninarejesha. Maana umesema utanirudishia miaka yangu iliyoliwa na palale na madumadu na tunutu, iliyoliwa na nzige. Ee Bwana Yesu, nzige wa leo ni shetani na maajenti wake. Nzige wa leo ni shetani na malaika zake. Yale yote aliyoyafanya kwenye maisha yangu, aliyefanya kazini kwangu, aliyeyafanya kwenye biashara yangu, mchana wa leo ninarejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwovu shetani ameiba maisha yangu, ameiba ule ujasiri, ule ujasiri wa ndani, ameiba vipawa, kalama, ule uwezo wa kumiliki, ameiba ule uwezo wa kujitawala. Mchana wa leo, kazi zake alizozifanya, alizoharibu, ee Bwana Yesu, ninakusihi, wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa kurudisha, maana umesema wewe ulikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Ee Bwana Yesu, nirudishie yale yote ambayo shetani ameyaondoa kwangu, ameyaiba kwangu, nirejeshee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe Lusifa na malaika zako, jioni ya leo, mchana wa leo, kazi zenu mlizozifanya kwenye familia yetu, mlizozifanya pale kazini, pale nyumbani, ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo roho za udhaifu zilizoachiliwa ndani yangu nazing'oa, nazing'oa, nazing'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, kila pando asilopanda Mungu wa mbinguni lazima ling'olewe. Mapando yote ambayo shetani umeyapanda ndani yangu, ndani ya afya yangu, mchana wa leo lazima yang'olewe, lazima yang'olewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale yote ambayo Mungu alinipa na wewe shetani umeyafukia, mchana wa leo ninafukua baraka zangu, ninafukua vipawa vyangu, kalama zangu, ninafukua kama Isaka alivyofukua vile visima vya Ibrahimu baba yake, hata mimi viko visima vya baraka ambavyo Mungu aliniwekea. Yako mambo mazuri ambayo Mungu alinitarajia, Mungu shetani umeyafukia. Mchana wa leo ninayafukua, ninayafukua, ninayafukua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, watu hawa wameibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hapana aokoaye, wala hapana asemaye rudisha. Mchana wa leo, ewe Lusifa na malaika zako, yale yote uliyoyatenda kwenye familia yetu, pale kazini, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye masomo, mchana wa leo nasema rudisha, nasema rudisha. Ewe shetani, leo unarudisha, leo unarudisha, leo unarudisha uliyoyaiba, lazima yarudishe, lazima yarudishe. Ninasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rudisha, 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 rudisha afya yangu, rudisha uzao wangu, rudisha elimu yangu, uwezo wa masomo wa watoto wangu, rudisha, rudisha ile nguvu ya kutawala, ile nguvu ya kumiliki, rudisha, rudisha. Ewe Lusifa, nasema rudisha, nasema rudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeiba amani, umeiba furaha, upendo, changamko. Leo kwa jina la Yesu unarejesha, unarudisha, unarudisha.